Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa tukiangazia kunako football. Sasa kumekuwa na wimbi la baadhi ya wachezaji kutofanya vizuri hususan katika game zao katika vilabu vyao, hasa hasa kwa ligi kuu, ligi yetu ya Tanzania. Sasa kumekuwa na wimbi la wachezaji wamekuwa wakienda kwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kupatiwa maombi kwa ajili ya kuondokana na ukame wa kufanya vizuri au kufunga magoli. Basi baada ya mchezaji Prince Dube kwenda kuombewa kwa Apostle Bushiri, na hivi sasa ni zamu ya mchezaji kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Ateba. Sasa Ateba ifahamike na yeye alikuwa na wakati mgumu na alikuwa na wakati ambao sio mzuri toka ajiunge na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na vile ambavyo alitarajiwa kwamba huenda angefanya makubwa zaidi, japokuwa hivi sasa yupo kwenye fomu, anafunga, anafanya vizuri, lakini moja ya kitu ambacho kilitabiriwa ya kwamba huenda mchezaji huyo Ateba angefunika rekodi ya mchezaji ambaye alikuwa kukiwasha sana Ligi Kuu Tanzania Bara, ambaye alikuwa anakicheza katika klabu ya The Young Africans, namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye aliweka historia yake hapa kipindi anakicheza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweka rekodi ya namna yake kwa kufunga goli nyingi pia na kuweza kuisaidia timu yake kwenda fainali kwenye CAF Confederation Cup. Lakini pia ikumbukwe Fiston Kalala Mayele alikuwa ni mmoja ya wachezaji ambao alikuwa akiogopwa sana na kila aina ya timu ambayo ilikuwa ikikutana na Young Africans. Basi ukiangalia kwa namna Fiston Kalala Mayele alivyokuwa anaogopwa na wapinzani pindi walivyokuwa wanakutana na timu ya Young Africans, unaona ni kwa namna gani mchezaji huyo aliweka rekodi ya namna yake. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanyiwa comparison na mchezaji huyo ambaye alishai kukitikisa, yani mchezaji ambaye alikuwa anafanyiwa comparison, yani kwa kufananishwa na Mayele, ni pamoja na Ateba. Ijapokuwa Ateba baada ya kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kile ambacho kilitarajiwa au kilitabiriwa ya kwamba huenda kingekuwa kikubwa zaidi hakikuwa hivyo, ijapokuwa alikuwa katika performance ya kawaida ambayo si kubwa sana na si ndogo sana. Sasa mchezaji huyo baada ya kuona kwamba ametabiriwa makubwa na kuona kwamba katika kipindi amesajiliwa hakuwa na mfululizo mzuri wa kuwa na performance nzuri, basi akaona isiwe tabu na akaona iwe vyema afanye namna kwa ajili ya kuweza kujisawazisha au kujinawisha kile ambacho kinamfanya asiwe katika wakati bora. Sasa moja ya method au njia ambazo alizitumia mchezaji huyu Ateba si kwenda kwa mganga, bali aenda kwa mtumishi anayejiita Apostle Bushiri ambaye amekuwa akiombea baadhi ya wachezaji kama Prince Dube alivyoombewa na matokeo yake alionekana akifanya vizuri. Basi wachezaji wamekuwa wakiamini sana katika kumrudia Mwenyezi Mungu pale wanapokuwa wanapitia changamoto na shida. Kwa hiyo hivi sasa naweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni sahihi kwa kila mchezaji, kwa aina ya kazi ambayo inaifanya kwa mtu yeyote. Ni vyema tukamrudia Mwenyezi Mungu kutokana na kile ambacho unavomshirikisha, basi kuna namna Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, na si vyema ukatumia njia ambayo si sahihi, ambayo imekuwa ikitabiriwa tofauti ya kwenda kwa waganga kienyeji, kwa sababu tunavyojua waganga kienyeji si njia ambayo imekuwa ikiwa sahihi hususan kwa wachezaji. Kwa hiyo kipindi cha nyuma kidogo, ukiachana na hili ambalo linaendelea hivi sasa, wachezaji walikuwa wakienda sana kwa waganga kienyeji. Hata hivi sasa huenda wengine bado wanaenda kwa waganga kienyeji kwa imani za kishirikina, na wengine wakipewa dawa za kutoka kwa waganga kienyeji kwa ajili ya kufanya vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara, na kuna wengine kabisa wanaenda kwa waganga ili kudidimiza viwango vya wachezaji wengine. Na wachezaji au baadhi ya wachezaji wameligundua hilo, na wengine wameona ni vyema wamrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo wa kupambana na hivyo vyote. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Ateba aliona ni vyema na yeye afate nyayo za Prince Dube kwa kwenda kujisawazisha, kujinawisha au kujitakatisha ili kuwa msafi na aweze kurudi katika performance yake ambayo ilitabiriwa kwamba huenda ingekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hivi sasa wachezaji au tuseme tutarajie kuona idadi kubwa ya wachezaji wakienda kwa watumishi wa Mungu. Na tufahamu ya kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakimtumaini sana Mwenyezi Mungu ni pamoja na mchezaji wa Young Africans ambaye anafahamika kama Max Nzengeli, ambaye amekuwa na wakati mzuri na amekuwa akiombewa au akisali katika moja ya kanisa au mtumishi mmoja ambaye amekuwa akimuombea sana pindi tu anapohitaji maombi basi huwa anamfuata huyo mtumishi au mchungaji. Jina lake limenitoka kidogo, lakini nitafanya pekuzi, nitakurejeshea ni nani huyo ambaye anamuombea au huwa anamuombea Max Nzengeli. Sasa tukija katika upande wa Ateba, tunaweza kusema kwamba huenda atakuwa kawa motivate wachezaji wengine, tuone au tutarajie kuona wachezaji wengine wakitokea katika klabu ya Simba Sport Club ambao wanaenda kuombewa kwa mtumishi Apostle, yani ambaye anafahamika kama Apostle Bushiri, na tuone idadi kubwa. Na nimeona comment nyingi sana ambazo zinamhusisha mchezaji ambaye ni wa klabu ya Simba ambaye anafahamika kama Mutale. Amekuwa na wakati si mzuri sana, lakini nimeona comment nyingi ambazo zimesema kwamba ikiwezekana na Ateba na yeye ampeleke Mutale ili aweze naye akaombewe kwa Apostle Bushiri, huenda performance yake itarudi kama awali. Huenda kuna vitu ambavyo vinasababisha asiwe katika performance nzuri. Kwa hiyo hizo comment ni nyingi sana, na huenda tutarajie kuona hilo na yeye akifanya hivyo, na huenda hata si Mukwala tu, hata si Mutale tu, hata idadi ya wachezaji wengine na huenda wakaonekana katika madhabahu ya Apostle Bushiri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kumekuwa na wimbi hilo, na tuseme ya kwamba ni njia sahihi sana. Kwa kweli ni njia sahihi ya kwenda kujinasua au kujisawazisha pale unapomrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kukupa kile ambacho unastahili. Kwa hiyo badala kutumia njia zingine ambazo si sahihi, bali au basi ni kutumia njia ambayo ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanafamilia, tuseme ya kwamba unatolea maoni gani kuhusiana na sakata hili la wachezaji kupitia nyakati ngumu na kuamua kumrudia Mwenyezi Mungu baada ya kupitia nyakati ngumu? Je, kwako wewe unaona ni sahihi kwa wachezaji wanaopitia nyakati ngumu ndio muda sahihi wa kumrudia Mwenyezi Mungu, au wanahitajika kumrudia Mwenyezi Mungu kila wakati, hata pale wanapokuwa wakifanya vizuri basi wangekuwa wanamrudia Mwenyezi Mungu?